Bwana Yesu asifiwe sana, watakatifu wa Bwana na Mwokozi Yesu Kristo. Nimekuletea leo uone namna ambavyo adui anavyowashambulia watakatifu wa Mungu kwa kupitia mafumbo yake, kwa kupitia akili kubwa sana, ili kuhakikisha anapata mlango wa kushambulia, anapata mlango wa kupenyesha uharibifu. Sasa ashukuriwe Mungu, juzi kuamkia jana, kipindi naamka asubuhi, Mungu akawa ananieleza kwa habari ya hii alama ya kapa kapa kama unavyoiona hapo. Sasa akanieleza, Peter, hii ni alama ya kapa. Sasa nikachukua swali yangu nikasema, kapa mbona? Akasema itazame vizuri. Nilipokuja kuiangalia ndipo nikaja nikaona, hey, aise, kumbe kuna mwanamke na mwanaume wako hapa wamegeuziana migongo. Ndipo Mungu akanionyesha sasa, akanivuta macho yangu kuona vizuri uhalisia wa hii picha. Ndipo sasa nikaja nikaona hapa pana picha mbili zilizounganika kama ambavyo kapa wanatumia rangi mbili, nyeusi na nyekundu. Sasa nikaonyeshwa hii rangi nyeusi ni mwanamke na mwanaume wamegeuziana mgongo, lakini imewekwa kama picha, mchoro wake hapa umewekwa. Na pia hii nyekundu ya chini ni mwanamke na mwanaume pia wamegeuziana mgongo, kwa hiyo zimeunganishwa hivi. Kwa hiyo Mungu akanieleza, unashona mavazi pia, lakini adui anatumia akili kubwa kuendelea kupandikiza uharibifu. Sasa hii ni alama ya kuzimu. Huyu mwanamke yuko uchi na mwanaume yuko uchi. Sasa ukisoma kwenye Biblia kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ile ya 4 tukianzia ule mstari wa 15 imeandikwa hivi: jihadhari nafsi zenu basi, maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana aliyosema nanyi kutoka kati ya moto, msije mkajaribu nafsi zenu mkajifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume au mwanamke. Msije mkajifanyia, anasema msije mkajaribu nafsi zenu mkajifanyia sanamu ya kuchonga, sanamu ya kuchonga mfano wa sura, mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanaume au mwanamke. Sanamu yake Mungu hataki na anatukataza. Ndio maana anasema ujihadhari nafsi yako. Maana yake utakapofanya haya utajiharibu nafsi yako. Kuna uharibifu mkubwa utaingia kwako kwa kujifanyia hizi sanamu. Sasa unaweza ukajifanyia sanamu ya kuchonga au hata kuchora au hata kuidarizi. Hizo zote ni sanamu. Sasa hii ni sanamu iliyodariziwa hapa, sanamu ya kapa. Sasa hii ni sanamu mbaya sana ya kapa. Kwa hiyo Mungu anataka tuyajue haya mafumbo ya shetani. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Wakorinto, wa kitabu kile cha Wakorinto wa kwanza sura ile ya 10 mstari ule wa 23 imeandikwa, vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali, bali si vitu vyote vijengavyo. Kwa hiyo vitu unavyoviona hapa duniani si wewe ni halali sawa kwako, lakini si vyote vinavyokufaa wewe mtakatifu wa Mungu, na si vyote vinavyokujenga. Sasa shetani ameweka vitu vingi, karibu mambo mengi, hususan kwenye mambo haya ya nguo. Sasa hii unayoiona ilikuwa ni nguo yangu mimi, nitaenda kuitoa hii kwa fundi, nitakwenda kununua kama hii. Unaiona hii iko vizuri, wala ina shida. Nitakwenda kununua kama hii, ataniwekea hapo. Lakini sio hii suruali peke yake, kuna suruali nyingine hii hapa. Nataka nikuonyeshe namna ambavyo adui yuko kazini kuhakikisha anapanda uharibifu. Sasa hii ni milango ambayo adui anaitumia kukushambulia. Anapofika nyumbani kwako, anaskani kama kuna bidhaa yake au kuna chapa yake yoyote. Kwa hiyo anakushtaki mbele za Mungu. Ndio maana neno la Mungu linasema vitu vyote ni halali kwako, lakini si vyote vinavyokufaa wewe.
Lakini pia hizi alama zinakutaabisha, zinakutesa, zinakutesa. Kwa hiyo unajikuta unateseka sana, kuna eneo unateswa, lakini hujui shida inatokea wapi. Kumbe adui anapitia kwenye hii milango, anapitia kwenye hii milango. Sasa hapa nataka uone hii alama ya Kappa ambayo imewekwa hapa. Hapa pana mwanamke na pana mwanaume katika hizi alama za huu mkanda ambao unawekwa kwenye suruali. Ukiangalia unakuja kuona pana mwanamke na amewekewa alama yake na pana mwanaume amewekewa alama yake katika hii simbo nyeusi, kwa sababu Kappa wanawakilishwa na rangi mbili, nyeusi na nyekundu, kama ambavyo unaona hapo, nyeusi na nyekundu ndio Kappa. Sasa ukiangalia unaona picha hii na picha hii na utofauti. Ukiangalia hapo, huyu anaonyeshwa ana maziwa, huyu ndio mwanamke, huyu huku ni mwanaume. Hizi picha zote zinafanana. Ukiangalia hapo unaona huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume, huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume. Huyu ana alama ya maziwa. Utaona hapa kuna kimkato, kimkato. Huyu hana kimkato. Huyu hana kimkato, huyu anacho. Kwa hiyo alama hizi zote ukiziangalia vizuri, angalia tu, zote zinafanana. Kwa hiyo huyu ni mwanamke, huyu ni mwanaume, wamekaa hapo, wamegeuziana migongo, lakini imefichwa. Haya ni mafumbo ya siri ambayo adui ameyaweka hapa ili apate nafasi ya kukutaabisha. Ni mlango wake.
Watu wanataabishwa na chapa, na hizi chapa shetani anaziweka kwenye nguo, shetani anaziweka kwenye mwili. Lengo lake kubwa kuwatesa watu, kupata milango ya kuwashambulia hawa watu. Sasa Paulo alilijua jambo hili, na ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Wagalatia sura ile ya 6 mstari wa 17 imeandikwa, tangu sasa mtu asinitaabishe, kwa maana ninachukua mwilini mwangu chapa zake Yesu. Unaona, Paulo anajua kuna watu wanataabishwa kwa sababu ya chapa ambazo hizi chapa zinawekwa kwenye mwili, zinawekwa kwenye mavazi, zinawekwa kwenye nguo. Chapa za shetani zipo kwa ajili ya kumtaabisha mtu. Ndio maana anasema tena mtu asinitaabishe. Maana yake kuna mtu anaweza akakutaabisha. Kuna mtu anaweza akatengeneza nguo, wewe ukainunua ile nguo, kumbe zimewekwa chapa kwenye hiyo nguo zikakutaabisha. Ndio maana Paulo analijua hili, analieleza ili wewe ujue, mtakatifu wa Mungu. Sio kwamba anaongea tu hivi hivi, hapana. Ndio maana hata ukiangalia, ukisoma kwenye kile kitabu cha Sefania, Sefania sura ya 1 mstari ule wa 8, unaona pale Mungu atawaadhibu wakuu na wana wa mfalme na watu wote waliovaa mavazi ya kigeni. Yako mavazi ya kigeni ambayo sio mavazi ya ufalme wa nuru, ni mavazi ya ufalme wa giza. Ndio maana yanaitwa mavazi ya kigeni. Maana yake ni mageni katika ufalme wa nuru, ufalme wa Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hawa watu wataangamizwa, watahukumiwa. Sasa ndio maana hivi vitu nakuletea uone. Uone shetani yupo kazini kuhakikisha hapotezi muda, anahakikisha yani wewe umefahamu ukweli, unaishi maisha matakatifu vizuri kabisa, lakini anakuwekea chapa. Kwa hiyo ndio maana Mungu anasema, Mungu yeye hutazama viuno na mioyo, hutazama viuno na mioyo. Sio kwamba anatazama hivi hivi. Kwa nini anatazama viuno na mioyo? Kuna kitu kwenye kiuno. Shetani ndio maana anakuwekea hivi vitu viunoni. Sasa wanaume wengi hawajui. Kwa hiyo nimekuletea uone namna shetani anavyoweka hizi alama kwenye suruali. Sasa ni vizuri ukatumia alama za namna hii au zingine tu ziko plain tu, au unaweza ukamwambia fundi kwamba kitambaa changu hiki shonea tu kitambaa hivi hivi bila kuweka hivi. Kwa hiyo ni wewe tu. Sasa nimekuletea hivi mtumishi wa Mungu ili uweze kuelewa. Watu wa mataifa hawawezi kunielewa haya ninayofundisha kwa sababu wenyewe ni watu wa dunia. Sasa ninakuletea haya kwa sababu Mungu ametupa kalama tofauti tofauti. Ipo kalama ya kupambanua roho, mafumbo mbalimbali. Sasa Mungu ameachilia hii neema ili tuweze kujua. Si kila mtu anaweza kujua haya, hapana. Kwa sababu Mungu ametupa kwa sehemu kwa ajili ya kufaidiana, kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Sasa adui ametumia Kwa kupitia hizi alama, kupanda uharibifu mwingi sana. Kwa hiyo nimekuletea uweze kuona. Mimi sikujua mpaka Roho Mtakatifu alivyoniambia, ndipo sasa nikaja nikaona. Haleluya. Kwa hiyo kuna vitu utakuta adui anapata uhalali wa kukushambulia, kuna ugumu anakuwekea, unashangaa shida inatoka wapi? Shida inatoka wapi? Uzito unaingia ndani, kusoma neno unashindwa, kuomba unashindwa. Yaani uzito, unashangaa uzito unatokea wapi? Unapambana lakini unajikuta hali inarudi. Kumbe mwenzio kuna mlango wake ameweka. Sasa huwa nafundisha mara nyingi kuwa makini sana na kile unachokula na kile unachovaa, kwa sababu hili ni hekalu la Roho Mtakatifu, sio mali yako wewe. Ndio maana Mungu anasema atakayeliharibu, Mungu atamharibu mtu huyo. Unaliharibuje? Unalilisha nini? Unalivesha nini? Kila unacholivesha ili hekalu la Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ndiye anatakiwa kuongoze. Kila unachokula Roho Mtakatifu anatakiwa kuongoze sawa sawa na neno lake. Sasa hizi ni level za hali ya juu ya kukua katika kumfahamu Kristo. Wachanga kunielewa itakuwa ni ngumu sana, lakini hizi ni level za kukua katika kumwelewa Kristo. Yesu Kristo anatujulisha vitu hivi taratibu taratibu taratibu, hata tufikie cheo cha utimilifu wa kimo cha Kristo. Hiyo ni hatua ya juu sana. Amina. Mungu akubariki sana. Neema ya Bwana Yesu iwe pamoja na wewe. Amen.